Sasa ungesema hata hicho kwenye kamera.
Eh.
Au basi tuambie sisi waandishi wa habari tuliokufuata sasa hivi. Labda unataka kutuambia baada ya shauri hili kusikilizwa kwa pande zote mbili,
Mimi sina cha kusema zaidi kwamba shauri limesikilizwa na pande zote mbili zilikuwepo in person, kwa maana Yanga alikuwepo mtendaji mkuu na sisi upande wa mawakili, na kwa upande wa Feisal alikuwepo Feisal mwenyewe na babake pamoja na jopo la mawakili. Kesi imesikilizwa, tumemaliza, kwa tunasubiri maamuzi. Kwa hiyo sina la zaidi ya kusema zaidi.
kwa wananchi ambao wanatamani Feisal arejee Jangwani, ungeweza kuwaambia nini?
Mimi siwezi nikamwambia chochote wananchi, ila nachoweza kuambia ni kwamba mimi na imani na kamati itatenda haki na maamuzi yote itakayotolewa na kamati basi sisi tutaheshimu.
Si mara ya kwanza kwa kesi kama hizi za kimkataba kutokea ndani ya klabu mbalimbali duniani.
Na si mara mwisho pia.
Ehe, labda unaweza kuwaambia nini watu ambao wamepatwa na mshtuko wakidhani kwamba Feisal huenda akaondoka na kuachia pengo kubwa klabuni hapa?
Masuala ya kesi siwezi kuya predict, ni circumstances ambazo zinatokea katika mazingira tofauti, na sio kwamba imetokea Feisal itatokea kesi, itatokea haitatokea tena, zitatokea mazingira mengine ambayo itasababisha kesi na tutarudi tena. Kwa cha kusema na cha kuwashauri ni kwamba sisi tuna imani tumefanya kesi yetu vizuri, tusubiri maamuzi ya kamati na tutaheshimu.
Wana
Okay, swali moja,
Kisheria Feisal alikuwa na uwezo wa kuvunja mkataba wake?
Nikisema ni kujibu hilo swali nitakuwa nime preempt tena mambo ambayo tumezuiliwa ndani, kwa sababu mimi pia ni mwanachama wa TFF. Naweza nikawafurahisha nyinyi kwa kuwajibu, lakini utakuwa umeniharibia kazi yangu. Sasa sidhani kama utafurahi mimi kukosa kazi kwa ajili ya kufurahisha wewe. Kwa hiyo ninachopenda kuahidi ni kwamba maamuzi yanatoka leo, tuheshimu muda ambao tumepewa. Naomba muwe wavumilivu, msubiri maamuzi. Nadhani nyie ndio maana mko hapa, wataka majibu kabla yetu.
Kama maamuzi yatakwenda tofauti na matarajio yenu, je, mtachukua hatua kwenda juu zaidi?
Huwezi kuongelea kitu ambacho hakijatokea. Mimi nashauri kwanza tusubiri maamuzi, kwa sababu huwezi jua, maana yake kumbuka kwamba maamuzi ya kesi sio kama ya mpira kwamba kuna kushinda kushinda. Unaangalia zile relief ulizoziomba, ngapi zimekuwa granted, ngapi zimekuwa denied. Kwa hiyo itategemea kitu gani kimepewa, kitu gani kimekuwa denied, kuja kwenda kusema tuchukue kitu kingine. Lakini kwa sasa hivi mimi naona tusubiri maamuzi. Ya kitu pekee ambacho nimesema.
Simon.